Salamu oh, kwa yule wangu muhibu, njiwa peleka salamu oh, kwa yule wangu muhibu.
Ukifika Zanzibar, kama usipoenda Nungwi kushuhudia fukwe nzuri na safi zilizobeba idadi kubwa ya watalii wa ndani na nje ya nchi, utakuwa haujafaidi utamu wa kisiwa hiki cha marashi ya karafuu.
Moja kati ya sifa kubwa ya utalii wa ndani Zanzibar ni pamoja na fukwe zao. Zanzibar imezungukwa na bahari pande zote. Ni kisiwa ambacho kiko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini utalii mkubwa pia ni kwenye fukwe ambapo kunakuwa na wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kuvinjari, kuogelea, kusafiri na kufanya shughuli ambazo zinafanyika ndani ya maji. Ukiangalia hapa niko Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, na ukiangalia kuna vyombo vingi ambavyo vinawabeba ndugu zetu kuwapeleka katikati ya bahari, kuwapeleka kwenda kuona vivutio vingine, samaki na michezo ambayo inafanyika baharini. Basi hapa ni moja kati ya hizo fukwe mahiri maarufu Nungwi huko Kaskazini Unguja. Safiri na mimi utaona mengi kwenye kipindi hiki.
Pamoja na fukwe hizo, bado unaweza kushuhudia historia kubwa na ya kuvutia ya mnyama aina ya kasa au wengine wanawaita kobe maji wanaohifadhiwa hapa Nungwi Mnarani.
Kilomita takriban 45 kutoka katikati ya mji wa Zanzibar mpaka hapa Nungwi Mnarani Aquarium ni eneo ambalo lina kivutio kikubwa cha ndani, mtazamaji. Naamini kama ndio mara ya kwanza kufika Zanzibar alafu usipofika maeneo haya yamkini utakuwa hujajitendea haki. Neno kasa ama mnyama kasa ni kitu ambacho umeshakisoma, labda umekiona kupitia kwenye vyombo vingine mbalimbali, lakini hapa tunasema ndio kitovu hasa, na kuna bwawa kubwa kabisa ambalo yamkini wapo kasa ambapo tutakutana na ndugu yetu hapa atatupa maelekezo hapa nini kinafanyika, kuna faida gani na masuala mazima ya utalii wa ndani. Bwana, mimi naitwa Sande Tembe, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Bahe.
Bahe.
Ndio.
Hebu niambie sasa hapa Mnarani, kwanza kwa nini kukaitwa Mnarani? Kwa nini mkaamua kuwa na hili bwawa maalum kabisa kwa ajili ya kivutio kikubwa, kwa sababu kasa ni kitu kizito kitamka duniani kihistoria?
Ningependa kusema kwamba kwanza nielezee jina la Mnarani Aquarium. Hili jina la Mnarani Aquarium ni jina ambalo ni maarufu kutokana na ule mnara. Ule pale unaitwa mnara. Kwa hiyo waliangalia jina ambalo linaweza likaupa umaarufu hili sehemu kwamba ni bwawa la asili, lakini wakalitengenezea Mnarani Aquarium. Aquarium lina maana la bwawa la kiasili. Na kiufupi hapa tunafuga kasa. Kuna aina tofauti za kasa. Ukizungumzia kasa kuna aina 7. Sasa hapa nitazungumza aina tulizonazo hapa ni aina 3. Kuna kasa ukimtofautisha na kobe, yeye kasa anaishi kwenye maji sana, na pia kobe anaishi nchi kavu. Yule kobe hawezi kufanya kuogelea kama anavyoishi kasa. Kwa hiyo karakteristiki zake wanatofautiana ama sifa zao zinatofautiana za kasa. Na pia lengo kubwa la kuwekwa hawa kasa hapa ilikuwa ni moja ya kuongeza ongezeko la kasa, kwa sababu mara nyingi ama tunaangalia sasa hivi kasa karibia wanapotea. Nikisema wanapotea, mara nyingi wengine wanauliwa, wengine wanakufa kwa maadui. Sasa sisi tunaokota mayai kutoka bichi ama ufukwe. Tunaokota mayai, kisha yale mayai tunafukia kwenye mchanga. Yale mayai yanapokuwa yanatokea au yanapokuwa yanatotolewa, sisi tunaanza kuwakuza wakiwa wadogo. Wakiwa wadogo, katika asilimia ambao wametokea, tuna asilimia kubwa wanaweza kuishi na mpaka tukawaachia baharini. Kwa sababu sisi tunafanya kuachilia baharini kwa kila mwaka tunafanya sherehe. Hiwa inakuwa tarehe 20 mwezi wa pili tunafanyia sherehe. Kasa anaanza kutaga mayai akiwa na miaka 25. Kabla ya miaka 25 hajawa tayari au hajapevuka, hawezi kuanza kutaga mayai, maanake hawajaanza kupandana. Na kasa anataga mayai 100 kwa wakati mmoja. Jinsi kasa anavyotaga mayai, anatoka kwenye maji ama baharini, anakuja nchi kavu, kisha anachimba shimo. Anakuwa anachimba shimo kama urefu wa nusu hivi, nusu mita hivi.
Sababu yeye uchimbaji wa kasa hachimbi kuelekea chini, bali anachimba kuelekea hivi pembeni pembeni.
Yaani analitanua na kwa kubwa.
Linakuwa kubwa, kisha anapotaga mayai yeye anarudi zake baharini. Sasa kinachofanya yale mayai kutotolewa ama kuanguliwa ni temperature ama joto la ardhi. Lile joto lilopo kwenye ardhi ndio linafanya yale mayai kutotolewa. Na yale mayai yanakaa ndani ya ardhi yakitegemea hilo joto kwa siku 65 ama miezi miwili. Sisi kama tumefanikiwa kupata mayai, kwa kawaida kasa anataga mayai 100 mpaka 120. Lakini tunapopata yale mayai tukayafikia kwenye mchanga, hayatotolewi yote pia, kwa sababu wengine wanakufa kama joto limepanda juu zaidi. Kwa kawaida joto linatakiwa liwe centigrade 28 mpaka 31 ndio ambayo yanafanya mayai kutotolewa.
Sawa.
Sawa. Na eneo hili pia limeanzishwa mnamo mwaka 1993 kwa lengo hilo la kufuga kasa. Kwa sasa hivi kwa eneo letu kasa wanaongezeka zaidi. Nikisema wanaongezeka zaidi, kwa kila mwaka tunaachilia kasa zaidi ya 100.
Mnawapeleka baharini.
Tunawapeleka baharini kwamba ishafikia ule umri sasa, tushawafuga, tushawakuza, tushawapa matibabu, kwa sababu lengo kubwa hii ni kama hospitali. Tukipata mvuvi katuletea kasa kama anaumwa na alama yote ile, sisi tunamfanyia matibabu. Matibabu tunafanya sisi stafu pamoja na volunteer. Volunteer ni wale watu wa kujitolea, wametoka nchi za nje, yani nikimaanisha kama wanafunzi vile, ndio kuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaenda kuangalia pale chakula ambacho kasa wanachokuwa wanatumia kula wakiwa baharini.
Sasa tunakwenda kuangalia chakula. Wakati huo hili bwawa umesema ni la asili. Maji yanatoka wapi?
Maji yanapitia chini chini kutoka baharini.
Maji yanapitia chini kutoka baharini.
Kutoka baharini. Hii ni sehemu maalum kwa hili eneo letu tunatumia kuwalishia kasa. Kwa kawaida kasa anapokuwa mdogo, pale anapotokea kwenye mayai kwa mara ya kwanza huwa hali chakula mpaka anapofikisha siku 5 mpaka siku 7, kwa sababu bado hajawa ile strong kutafuna chochote, anakuwa anakaa na njaa. Anapokuwa anafikisha wiki moja tayari anaanza kula dagaa, kwa wale ambao tunawafuga hapa. Lakini wakiwepo huko kwenye sehemu zao za asili kama baharini, wengi wao wanapenda kula chakula wao wanajitafutia wenyewe. Lakini hapa sisi tunawapa dagaa at least kwa jenga katika afya ama kupata ile kama hali ya kuwa strong zaidi ama protini. Wanapokuwa kubwa kuanzia mwaka moja ndipo wanaanza kula mwani. So huu ni mwani, sisi tunaenda baharini, maji yakiwa yametoka tunaokota mwani, ndio huu hapa.
Kwa mwani ni majani ya baharini.
Ya mwani ni majani ya baharini. So hichi ndio chakula ambacho wanachokula zaidi. Na kuna chakula kingine pia wanakula, sio mwani tu. Pia wanakula wadudu.
Hawa.
Kuna aina ya kasa ni tofauti. Huyu anaitwa green sea turtles kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tunamuita kasa wa kijani.
Hivi wanauma?
Ya wanauma. Huko usiende utateleza, huko usiende.
Anauma? Yeah. Taka nione kama ana nini, ana uwezo wa kung'ata. Kwa anang'ata kabisa.
Anang'ata huyo, lakini ung'ataji wake ni kwa bahati mbaya. Mfano unapokuwa unamlisha, ukimpa chakula hivi, yeye anakuwa anaona chakula cha huku kwa sababu ashanyanyua mdomo na macho. Kwa huku haoni kama kuna kidole. Sawa? Kwa hiyo akichukua kile chakula anakukwaruza kwenye mikono. Lakini kama kwenye ulishiaji unaweza ukalishia hivi chakula kirefu ukampa. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokuwa tunawalisha. Hivi hawezi akakung'ata kwa sababu bado mkono wako uko nje.
Kuna wapo ndo mkubwa sana. Huyu ndo ana miaka mingapi? Kama huyo hapo.
Huyu ana miaka 8. Jinsi ya kumtambua kasa kama ana miaka mingapi, mara nyingi inakuwa ni vigumu zaidi akiwa mkubwa, hasa hasa kwa wale ambao hawajawahi kumwona kwa mara ya kwanza, inakuwa rahisi inakuwa vigumu kumtambua. Lakini kwa sisi tuliopo hapa, mara nyingi kasa anapokuwa anatotolewa kwanza tunamgundua akiwa mdogo anakuwa na size gani. Akiwa mara ya kwanza akatokea kwenye mayai anakuwa na sentimita 3 kwa urefu na anakuwa na gramu 24. Kwa hiyo akiwa mkubwa tuna uwezo kumpima urefu tu na kisha tukaangalia akiwa na mwaka mmoja anaweza kapata saizi hii. Kwa hiyo hapo tunakuwa tunamkadiria kwamba huyu ana miaka 8, ana miaka 9, lakini kwa ile njia ya uhalisia kwamba yes huyu kweli miaka 20, miaka 20, hapana, tunakuwa tunakadiria.
Mkadiria.
Yes, kama ukimkuta kafa ndio rahisi zaidi kumtambua. Ana mfupa wake karibu na mkono huu hapa.
Kwa hiyo ukimkuta kafa, chukua ule mfupa, kisha ule mfupa uvunje. Ukishauvunja ule mfupa unaonesha kama viringi fulani. Sasa vile viringi ukivihesabu kwamba ringi moja inaashiria mwaka mmoja.
Kwa hiyo kama vikiwa 10, miaka 10, 20, na anavyozidi kwenda na umri wake wa kuishi
Sawa? Ehe, miaka 10. Huyo akiwa amekufa anakuwa anaishi miaka 120, 120 ndio anakuwa mkubwa.
120 ndio anakuwa mkubwa sasa.
Halafu kwa urefu anafika mita 1 kwa urefu. Kwa hiyo hapo ndio hakui tena. Lakini katika maisha yake yote nimesema anataga mayai kwa miaka, akiwa na miaka 25. Katika maisha yake yote 120 anakuwa na uwezo kutaga mara 6 mpaka mara 7. Sawa? Mara 6 mpaka mara 7. So huyu aina ya kasa nimesema wanaitwa kasa wa kijani. Ukiwaangalia sio wa kijani. Sasa kwa nini wameitwa kasa wa kijani? Wameitwa kasa wa kijani kwa sababu vitu wanavyokula ni vya kijani, mwani. Na ndio maana kwa Kiingereza wameita green sea turtles.
Sasa
Hawajawa green kwa sababu eti kwa sababu ya rangi yao. Rangi yao sio kijani kwa sababu wanakula chakula chao kama hiki kinavyoonyesha ni cha kijani. Huyu ni kasa wa kawaida. Na yeye pia huyu kasa huyu anakula mwani sana akiwa mkubwa. Kwa hiyo wanamuita kwa Kiingereza wanaita herbivorous. Kwa kila mwaka tunawaachia baharini kama nilivyokwisha sema. Sasa hii ndo sehemu ambayo tunatumia kulishia. Sasa tunaweza tukaenda kuangalia pale aina za species ama aina za kasa duniani.
duniani. Na pale kuna kasa mmoja nimeona umemtengea, yani umemweka kwenye nyavu ya peke yake na ni mweupe kidogo tofauti.
Yes.
Yule yukoje?
Ya, pale ni aina mbili tofauti. Nilishakwisha sema mwanzo kwamba hapa tuna aina tatu ya kasa. Ya kwanza ndio hii hapa, tunamuita green sea turtles, kwa Kiswahili tunamuita kasa wa kijani. Aina ya pili ndio wale pale, aina ya kwanza pale anaitwa kasa duvi. Aina ya tatu tunamuita kasa ng'amba. So ingekuwa ni vizuri zaidi tukaangalia kwanza pale yupi ndio kasa ng'amba na yupi ndio kasa duvi. Huyu ndio kasa wa kijani.
Kasa kijana. Sasa lengo la kipindi hiki pia ni kujaribu kutazama fursa za utalii wa ndani, kutangaza vivutio hivi vya utalii wa ndani kwa Zanzibar.
Yeah.
Kasa anaheshimika sana duniani na ana historia kubwa sana, ni mnyama ambaye ana historia. Hebu tuambie, ujio wa watalii hapa unaridhisha? Ama kama uridhishi, nini kifanyike labda ili kuwe na mrundikano hapa wa watu kuja kutazama Wazanzibar wenyewe, lakini hata wa nje
Kweli kwamba uujaji wa wageni hapa hauridhishi. Nikisema hauridhishi, sisi ndio tunaoona kwa siku wanaweza kaingia wageni wangapi. Kwa hiyo kwa ile population ya wageni wanaokuja hapa ni wachache, na kile ambacho tunakitoa hapa elimu ya kasa. Kwa hiyo changamoto moja ambayo inatukabili sisi labda matangazo. Kwa hiyo matangazo ndo tupo chini zaidi, tunahitaji tutangaze zaidi ili tuweze kupata wageni tofauti, kwa sababu ukiangalia Zanzibar ni sehemu moja ya utalii nzuri sana.
sana.
Ndio, lakini sasa tunajiuliza kwa nini hatuna wageni wengi? Kwa nini wageni wasije wengi hapa? Kwa hiyo kifupi, matangazo yanahitajika sana.
Basi naamini Kamisheni ya Utalii Zanzibar watafanya kazi hiyo, lakini pia kwa kushirikiana na Bodi ya Utalii Tanzania, hata watu wa TANAPA pia wanahusika kuhakikisha kwamba Chetu ni Chetu inazunguka, inasafiri kutangaza utalii na rasilimali za Tanzania, hususani vile vivutio vya ndani ambavyo vitaleta wageni wengi na kuitambulisha nchi. Wakati tunakwenda kule juu, tuambie kasa na faida gani?
Okay, so kasa na faida nyingi sana. Faida ya kwanza, kasa anaweza kupatia ajira. Nikisema anaweza kupatia ajira, hii ni moja ya ajira watu walioamua kujitengenezea. Na aina ya pili pia, kasa faida nyingine inasaidia kwa wale ambao wanasoma marine biology. So mara nyingi tunapokea wanafunzi wanakuja hapa kusoma mambo ya baharini yakiwemo kasa na samaki. Kwa hiyo hii ni moja ya faida ya kasa, wale wanaosoma marine biology inawasaidia kuona kwa macho, kwa sababu kuna wengine hajawahi kuwaona bali wanawasoma tu. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo.
Ukiondoa faida hizo na kuingiza fedha kwa ajili ya utalii aidha wa ndani ama wa nje, ni faida ambazo zipo kwa wakasa.
Yeah. Yeah.
Lakini hapa nimeona kuna wakasa wa aina mbili ambao ulisema mwanzo kuna aina tatu.
Yeah.
Hao umewafungia humu. Kwa nini? Labda wakichanganyika na wenzao wanawaua, ama wale kasa wale ni tofauti, ama wana sifa gani tofauti ama nyingine?
Kiufupi kwamba hawa kasa ni tofauti, na tuje kwenye sababu kubwa kwa nini tumewafungia hapa. Hapa kuna sababu mbili kuu zilizotufanya mpaka hawa tuwafungie. Sababu ya kwanza nimesema kwamba hawa ni aina nyingine ya kasa tofauti na wale pale. Sasa aina hii Hapa hatuna wengi, tunao wanne tu. Aina ya kwanza tunao wawili na aina ya pili tunao wawili. Kwa hiyo tukafikiria kwamba tukiwaweka kwenye hili bwawa na hawa ni wachache, mara nyingi wao chakula chao ni mwani. Kwa hiyo sasa inakuwa vigumu kuwaona, na ndio maana sisi hapa tumeweka hapa chakula kama dagaa tunawapa hapa ndani ya hili keji ili iwe rahisi kuwaona, lakini tukiweka kwenye bwawa hatuwezi kuwaona, tuko tunaelezea kuna aina nyingine na aina nyingine, kwa sababu hapa wako wachache, na ndio sababu kuweka hapa kwa ajili ya kuonesha tu. Huyu anaitwa kasaduvi. Yeye chakula chake anakula dagaa na jellyfish. Yaani jellyfish ni makonyeza, ni vyakula ambavyo vinapatikana baharini. Jellyfish inakuwa inawasha vile. Huyu ni aina nyingine tunamuita hawksbill kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunamuita kasang'amba. Sasa pia huyu naye ni mla dagaa tu, na hii ndio sababu iliyofanya tuwafungie hapa. Tunaenda kuangalia sehemu ambako tumeweka aina za kasa. Sasa huu ndio ubao ambao tunatumia kuwaelezea wageni. Aina za picha tulizoziweka haimaanishi kwamba ndo kasa wote tulionao hapa ndo aina hizi zote. Sisi tumesema kwamba tuna aina tatu tu, lakini dunia nzima kuna aina saba na ndo hizi hapa. Aina ya kwanza tulionayo ndio huyu hapa ambayo tulikwisha muona pale wakati tunamlisha chakula chake, ndo anaitwa kasa wa kijani. Aina ya pili ndio huyu hapa kasa ng'amba. Wamemwita kasa ng'amba kwa sababu mdomo wake umechongoka kama ndege. Huyu ni mla dagaa. Aina ya tatu ni huyu hapa, ni yule ambaye mlikuwa mnamsema pale ni ana rangi nyeupe. Sasa huyu ndo kasaduvi, huyu hapa. Mara nyingi sana huyu anapatikana maeneo ya Australia, Pacific Ocean na hapa Indian Ocean wapo, lakini hawa hawatagi mayai, bali wanakuja tu kwa ajili ya kujitafutia chakula chake, kisha wanarudi walikotagwa na wao wakatage mayai huko. Aina ya nne ni huyu hapa tunamuita kasamtumbi kwa Kiswahili. Kasamtumbi kwa Kiingereza wanamuita loggerhead kwa sababu yeye kichwa chake ni kikubwa zaidi kuliko aina zingine za kasa, ndio maana wakamuita loggerhead. Huyu pia anapatikana maeneo Australia, anapatikana South Africa, anapatikana Madagascar, na hapa mwaka huu tulikuwa naye moja, tushamfanyia sherehe, tushawaachilia pamoja, yani release day. Huyu hapa. Aina ya tano ndio huyu hapa tunamuita kasangozi kwa Kiswahili. Wamemuita kasangozi kwa sababu yeye hili gamba lake la nje sio gumu kama kasa mwingine ama kama aina nyingine ya kasa. Huyu ana ngozi, ndio maana wakamuita kasangozi. Na ndio kasa mkubwa duniani, anafika mita 2 kwa urefu. Anafikisha kilogramu 600. Na yeye chakula chake anakula makonyeza. Makonyeza ni aina ya wadudu fulani wanawasha, wanakuwa weupe baharini. Kama unaogelea anaweza kidogo akakugusa, akikugusa ile anawasha sana. Ndo huyu anakula makonyeza, ndo kasa mkubwa. Pia huyu kasa na sumu. Tushasema mwanzo kwamba kuna aina za kasa watu wanakuwa wanakula, lakini si huyu. Huyu ana sumu. Kwa nini ana sumu? Kwa sababu chakula chake anachokula ni cha sumu tu. Kama huyo makonyeza ana sumu yule. Na ndio maana mara nyingi hata wageni wakienda kuogelea baharini, wakiwagusa tu utakuta ana alama alama huku. Kwa hiyo ile ni sumu tosha. Aina ya sita tunamuita kasabapa. Huyu hapa ameitwa kasabapa kwa sababu mgongo wake umenyooka. Huyu anapatikana sana maeneo ya Australia. Kwa hiyo dunia nzima anafanya kuzunguka kutafuta chakula tu basi, lakini anakotagia mayai Australia. Aina nyingine na ndio ya mwisho hii tunaita kasakoa. Kasakoa kwa Kiingereza anaitwa Kemp's Ridley, na huyu ndio kasa mdogo kuliko wote. Hafikishi hata mita 1, anakuwa na nusu ya mita tu kwa urefu, na yeye anakuwa na uzito wa kilo 80 tu basi. Huyu anapatikana maeneo mengi sana, na huyu ni endangered species, na ndio kasa ambao wanauliwa ikiwemo na huyu hapa. Ndio maana wamesema hapa endangered species.
Ni kasa ambao wanatoweka kwa kasi. Huenda miaka 20 mbele ama 30 watakuwa wamepotea kabisa hawa.
Na ile sijui ni tetesi ama ni kweli, unaweza kututhibitishia kwamba kasa akitotolewa, mfano akatotolewa kwenye fukwe ya hapa Zanzibar, akiondoka akazunguka dunia nzima, akitaka kutaga lazima aje tena hapa, ni kweli?
Hiyo ni habari ya kweli kabisa kwamba kasa anapokuwa anatagwa sehemu ya wale watoto ikitokea tu kuna kitu kinakuwa kina sense. Wakienda baharini, hichi kitovu chao kina uwezo kuvuta chochote kile katika ile sehemu na kuifanya memory kwenye akili akakumbuka, kwamba kwa Kiingereza wanaita magnetic. Na kile ndio kinamfanya mpaka aletwe sehemu alikotokea. Sisi wenyewe tunakokuwa tunaokota mayai ni sehemu moja tu kwa hapa inaitwa Tumbatu, na sehemu ya pili Matemwe, lakini mara nyingi tunaokota mayai Tumbatu tu. Kila tunapofanya release tunaweza kufanya release hapa, lakini mwaka mwingine tukaokota mayai pia Tumbatu. Hawezi wakaja hapa kwa sababu nature yao wanataga mayai Tumbatu. Inasemekana kwamba miaka iliyopita kama miaka 30 walikuwa wanataga mayai hapa. Sasa sababu iliyofanya wasitage mayai hapa, kuna mahoteli na pia mara nyingi watu wanakuwepo bichi muda wote. Kwa hiyo wanakuwa wanaogopa kuja katika hii sehemu. Sasa Tumbatu ni sehemu ambayo iko kimya zaidi, ndio maana mara nyingi wote wanakwenda kutaga kule. Hii ni sehemu ambayo tunatumia kutotolesha kasa ama kutotolesha mayai ya kasa. Sisi huwaga tukiokota mayai kutoka bichi, huwaga tunafikia kwenye beseni kama hili hapa. Mayai ya kasa yanakamatwa kwa kiutaalamu zaidi. Ukilichukua hivi, jinsi ulivyoliokota alivyolitaga, ulirudisha vile vile, kwa sababu ukiligeuza tu kichwa kitaelekea chini, wakati wa kutoka hatotoka, kwa hiyo yule atakufa. Kwa hiyo sisi tukiokota mayai tunafikia kama tulivyoyakamata. Sasa hapa kuna mayai 93 tangu tumeokota yana mwezi moja, so bado kama mwezi moja, ila hatuwezi au haturuhusiwi kuyafukua yale mayai na kuyaona. Tukifukua tunaweza kutoa lile joto, kwa hiyo baridi ikiingia yana uwezo yale mayai yakafa, na ndio sababu hatuwezi kufukua tukaangalia. Hawa kasa wana miezi 4 tangu wametotolewa kwenye mayai, na pia hawa ni mama moja, hawa kasa mamao ni moja. Sasa kwa kawaida huwaga kasa tunaweza tukamkamata, ila huwezi tu kumkamata hivi hivi bila kunawa na dawa. Tunatumia dawa kunawa mikono ili hata kama ukimkamata asiweze kupata maradhi yoyote, kwa sababu sheli zao wakiwa wadogo ni laini. Mfano sisi tunapaka mafuta tofauti tofauti, so yale mafuta yanaweza yakamuaffect ama yanaweza yakampa madhara kasa, kwa sababu ile ngozi yake ni laini, akapitisha chemical yoyote. Kasa anatakiwa kukamatwa kiutaalamu hivi akiwa mdogo. Ukimkamata hivi unaweza ukamkandamiza, afu pia kifua chake bado ni kidogo, kwa hiyo atakuwa anapumua kwa shida, inabidi umkamate hivi. Sisi tunamtambua kasa jike au dume kwa sababu tunaangalia mkia. Utofauti upo kwenye mkia. Mkia wa kasa wa kike unakuwa ni mfupi kuliko wa kiume, wa kiume unakuwa ni mrefu. Sasa kasa wakiwa saizi moja inakuwa vigumu zaidi kuwatambua, lakini wakiwa wakubwa utatambua kwamba yule ana mkia mrefu na yule ana mkia mfupi.
Kama una wito wote kwa Tanzania, kwa Wanazanzibari, wana Unguja, Wapemba, hata watu wa bara wote na ndugu zetu hata wazungu ambao wanakuja hapa, unawaambia nini kuhusu kuthamini vya kwetu, kutunza vya kwetu? Hivi ndio vyetu, utalii ni wa kwetu pia, unawaambiaje ili ikiwezekana tukija tena mwakani hapa ama siku nyingine tukute kuna foleni ya watu kuingia pale?
Ningependa kutoa wito kwa Tanzania wenzangu kwamba waje katika eneo letu waangalie kasa jinsi ambavyo sisi tunavyo wathamini na jinsi ambavyo tunavyowahudumia. Tusisubiri mpaka wageni watoke nje na ndipo watakuja kuangalia bila sisi kuthamini Chetu. Na sababu nyingine kwamba tuwathamini zaidi. Tukisema tuwathamini, mara nyingi wengine hawathamini, akiona kasa labda kaletwa na maji tu anaumwa, stili anamwacha tu bila kumsaidia, wakati sisi tuna sehemu husika ya kuwasaidia. Kwa hiyo yoyote atakayefanikiwa kumwona kasa labda yuko baharini kanaswa na nyavu, tunaomba atuletee sisi tuweze kumfanyia matibabu. Na pia katika hayo matibabu, kama umefanikiwa kutuletea kasa, njoo muangalie kasa baada ya wiki moja uliotuletea sasa hivi ana afya gani. Serikali watusaidie, waweke sheria maalum kwa yule yeyote atakayebahatika kumkamata kasa na kumuua, basi sheria ichukue mkondo wake.
Sasa
So kiufupi, ningependa kusema zaidi, cha kwetu tuthamini kama cha kwetu. Chetu ni chetu.
asante sana. Basi mtazamaji, chetu ni chetu, tuthamini vya kwetu. Hapa ni sehemu kubwa sana ya kihistoria utalii wa ndani. Tunaamini kabisa yale ambayo yamezungumzwa, Kamisheni ya Utalii Zanzibar, kadhalika hata Bodi ya Utalii Tanzania na wale wote ambao wanahusiana na masuala ya utalii, utamaduni, historia na vitu kama hivi, kuweka nguvu kwenye vipindi kama hivi ambavyo vina support ama vinatangaza utalii wetu. Naamini kabisa kuna nchi zinajiendesha kwa utalii tu, yani maisha yanakwenda, serikali inafanya kazi yake kwa ajili ya utalii tu. Why sisi ambapo tuna mbuga za wanyama nyingi, tuna mito, tuna milima, tuna vitu kama hivi huku Zanzibar, tunavinjari kila sehemu tunakwenda kuhakikisha kwamba haya tunayatoa hadharani ili watu waweze kuyaona. Usiondoke kwenye runinga yako, hii ni ITV Super Brand. Kipindi ni Chetu ni Chetu, bado tunavinjari Zanzibar. Zanzibar inayoongozwa na harufu nzuri, tunasema Zanzibar ya marashi ya karafuu. Bado tuko hapa hapa, tumetia timu hapa kuhakikisha tunakulisha kila jema ambalo liko Zanzibar pamoja.
Wakazi wengi wa Zanzibar ni Waislamu. Hii inatokana na ujio wa watu wa mwanzo kabisa kutokea Ghuba ya Uajemi na nchi za Kiarabu kufika Zanzibar. Mnamo karne ya 18 maeneo ya Kizimkazi Unguja Kusini ulijengwa msikiti huu wa kwanza kabisa hapa Zanzibar.
Msikiti huo kwanza kujengwa Zanzibar upo karibu na bahari. Lakini cha kushangaza, kisima hiki chenye miaka na miaka kinatoa maji safi ya baridi yasiyo na chembe ya chumvi yanayotumiwa na wakazi wa kijiji hiki.
Undugu ni kufaana. Pamoja na Uislamu kuwa dini ya kwanza kuingia Zanzibar, bado masultani hawakusita kuwakaribisha Wakristo. Hili ndilo kanisa kuu la kwanza la Kianglikana kusimikwa Zanzibar, eneo ambalo lilikuwa soko la watumwa.
Mkunazi ndio mti ambao unauona ambao mara nyingi unatumika kwa kutengenezea matunda yake shampoo, lakini pia una matumizi mengine ya ziada, na mti huu ndio umezaa neno mkunazi ama mkunazini. Mimi naitwa Sande Temba, bado niko kwenye kipindi cha Chetu ni Chetu, bado tunavinjari kuijua Zanzibar, Zanzibar ya marashi ya karafuu. Na hapa nyuma unaliona kanisa kubwa kabisa, kanisa ambalo nalo lina historia yake kwa Afrika ya Mashariki yote. Wale waeneza dini kanisa la Kianglikana walifikia hapa kwa mara ya kwanza. Baada ya kutoka hapa ndo akaenda kule Magila Msalabani Tanga. Ni historia tunakukumbusha mtazamaji wangu wa ITV. Kipindi ni Chetu ni Chetu, mimi na timu yangu, na hapa ninaye rafiki yangu Amilka. Amilka yeye ndio atatuongoza kwenye maeneo yale ambayo tunaamini ni ya kivutio ama yanaleta hari ya wewe kuja Zanzibar na kutembelea hapa. Amilka, kama nilivyosema, mti ndio umezaa jina la eneo. Hebu niambie hapa tunakuja kukijua nini zaidi?
Sawa, hapa kuna historia ambayo inahusiana na biashara ya utumwa, na kanisa unaliona hapa limejengwa katika sehemu ile ambayo ilikuwa inatumika kama soko la watumwa. Kwa hiyo kabla ya kanisa kujengwa ilikuwa ni eneo la wazi ambalo lilikuwa limezungukwa na vibanda vidogo vidogo, lakini pale iliposimama madhabahu kuu ya kanisa, kabla ya kanisa lenyewe kujengwa, palikuwa pana mti. Mti ule ulikuwa unatumika kwa ajili ya kufungia watumwa na kupiga mmoja baada ya mwingine. Lengo la kupiga mtumwa ilikuwa ni kujaribu na kutizama yupi madhubuti na yupi mdhaifu. Kwa hiyo watumwa wengi wamefia pale na wameweka rangi nyekundu pale juu madhabahuni ambazo zinaonyesha ile damu ya watumwa kama mfano, kwa sababu wakati watumwa wakiwa wanapigwa damu ilikuwa inatoka. Kwa hiyo wameweka rangi nyekundu pale madhabahuni ambayo inaonyesha ile damu ya watumwa kama mfano. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wa kwenda kanisani na kujionea vile ambavyo viko ndani ya kanisa. Karibuni sana.
Ili kanisa hili lilijengwa mwaka gani?
Ili kanisa lilianza kujengwa toka mwaka 1873 hadi mwaka 1880 na 73.
1800 mpaka 1880.
880. Kwa hiyo ilichukua takriban miaka 7 kujengwa kwake.
Na liko hivi hivi toka miaka hiyo.
Toka miaka hiyo, ingawaje limefanyiwa ukarabati, lakini ukarabati ule hukuweza kuathiri labda ile shape ya kanisa au nani, lakini ni toka ni hivyo hivyo unavyolewa ndivyo lilivyokuwa.
Tunapata na baraka ya mtoto bwana. Unaitwa nani? Bikisi.
Yeah.
Naye ni muumini wa hapa.
Ndio. Kwa hiyo mara baada ya kukomesha biashara ya utumwa, wamishonari wa Kiingereza walinunua lile eneo la soko na kuamua kujenga kanisa. Na lengo la kujenga kanisa katika eneo ambalo lilikuwa na soko la watumwa ilikuwa ni kuonyesha kwamba wao walishinda katika ile kampeni ya kukomesha biashara ya utumwa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni kanisa kama kanisa, lakini pia ni kuonyesha kwamba wao ndio walioshinda katika ile kukomesha biashara ya utumwa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Ndio.
Wakati huo eneo hili la ukanda wa pwani walikuwa wanatawala sana Waislamu. Hata ukienda Mafia Waislamu ni wengi, ukienda Bagamoyo Waislamu ni wengi, ukienda Tanga Waislamu ni wengi, kutokana na nature ama na ule uasili wa kufikika na Waarabu walifika kwa haraka maeneo haya.
Ndio. Ndio.
Mapokeo ya Wakristo hususan Waanglikana hawa ambao walikuja kwenye kanisa hili kwa mara kwanza huku Zanzibar, mapokeo yalikuwaje? Walipata upinzani wowote ama ilikuwa karibuni, chukueni eneo fanyeni?
Wamishonari wa Kiingereza walivyokuja hapa walikuwa wanawanunua baadhi ya watumwa na wakafungua kijiji kimoja cha watumwa huru huko Mbweni. Kuna kanisa jingine la Kianglikana kule. Kwa hiyo kule walikuwa wanawahubiria wale watumwa huru habari ya Ukristo. Kwa hiyo baada ya kukomesha biashara ya utumwa, watumwa wale huru ndio wale ambao walitumika katika kujenga hili kanisa. Kwa hiyo Zanzibar kiasili hasa Wakristo wengi ni watu ambao wametokana na Waislamu ambao waliamua kubadilisha dini kutoka katika Uislamu na kuwa Wakristo.
Kwa hiyo Waingereza walikuwa wajanja sana. Ili kuikomesha biashara wakajifanya wananunua wale watumwa
Ndio.
kana kwamba wanaenda kuwatumikisha, wakachukua kaenda kuwafungia, kaanza kuwahubiria dini.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wajanja na ni njia mojawapo ambayo nadhani walitumia katika kufanikisha.
Kuna msalaba huu hapa ambao ni kumbukumbu ya Dr. David Livingstone. Huyu David Livingstone alisaidia sana kukomesha biashara ya utumwa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu 1857 alifanya mkutano maalum kule Uingereza katika vyuo vikuu vya Oxford na Cambridge kuhusiana na biashara ya utumwa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Matokeo yake ndipo alipokuja Waingereza huku na kufanikiwa kufunga soko hili tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1873. Lakini kwa bahati mbaya alikufa mwezi mmoja kabla soko halijafungwa. Lakini kabla hajafa alisema kwamba pindi akifa moyo wake uzikwe Afrika. Kwa alipofia alikufa mwezi mmoja kabla soko halijafungwa katika kijiji kimoja kinaitwa Chitambo ambayo iko Zambia. Lakini kabla hajafa, yani alipokufa sasa, wale alikuwa amefuatana na watu wawili ambao wanajulikana kama Susi na Chuma. Hao walishiriki katika kupasua mwili wake na kutoa moyo na vitu vingine vyote vya ndani ya mwili wake na kuzika pale chini ya mti. Baadaye walikausha mwili wake na kubeba kutoka Chitambo Zambia kupitia Ujiji Kigoma, Bagamoyo, Zanzibar, na baadaye walirudisha mwili wake Uingereza ambapo ulizikwa. Kwa pale alipozika moyo wake na vitu vingine vyote vya ndani ya mwili wake pale chini ya ule mti pale Chitambo Zambia, baadaye walikata tawi la ule mti wakatengeneza msalaba. Ule msalaba uliitwa hapa kama kumbukumbu yake mwaka 1901. Ndio msalaba huu unauona hapo. Umetoka Zambia, umetokana na mti ambao chini ya huo mti umezikwa moyo wa Dr. David Livingstone.
Kwa hiyo ishara kwamba moyo ule umetolewa kule umeletwa huku. Kwa hiyo huu mti mwaka 1901
Umekuja 1901 ndiko hapa msalaba huo huo.
na ndio huu. Kweli kweli ya maajabu. Mtazamaji, tuko kwenye kanisa lenye historia yake. Sasa hivi lina miaka takriban 140 toka limetengenezwa na kukamilika rasmi. Kanisa ambalo tunasema ndo kanisa la kwanza kusimikwa kwa nchi za Afrika Mashariki na watu wa madhehebu la Anglican. Ninao ndugu yangu hapa, yeye ndo anazidi kunilisha kujua yale mengi ambayo amejificha ndani ya kanisa hili. Ni kanisa ambalo linatembelewa kidogo na watalii pia na watu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza na kupata historia yake. Na elewa kwamba eneo hili lilikuwa eneo la wazi kwa mujibu wa maelezo ya rafiki yangu hapa, na ni soko la mwanzo kabisa la watumwa wa mishonari. Baada ya kuona kwamba wanataka kuligeuza na kukomesha biashara ya utumwa, wakaamua sasa kubadilisha matumizi na kuweza kutengeneza kanisa. Sasa tuko kwenye madhabahu. Ndugu yangu niambie.
Kwenye duara hili ndipo pale palipokuwa pana ule mti ambao ulikuwa unatumika kufungia watumwa na kupiga mmoja baada ya mwingine ili kutizama umadhubuti wao. Rangi nyekundu zinaonyesha ile damu ya watumwa kama mfano. Sasa tuende huko nyuma tukaone kaburi la yule alijenga kanisa, Edward Steere.
Edward Steere, hili jina kama si geni kwangu.
Ndio. Ndio, Edward Steere huyu Ni miongoni mwa wamishonari wa Kiingereza ambao walikuja katika nchi za Afrika Mashariki na Kati kujaribu kukomesha biashara ya utumwa, na mara baada ya kukomesha biashara ya utumwa ndiyo yule ambaye alisimamia ujenzi wa kanisa hili kwa takriban miaka 7 toka mwaka 1873 hadi mwaka 1880. 1882 Edward Steere alikufa, na hili ndo kaburi la yule aliyojenga kanisa Edward Steere. Kwa hiyo alipokufa alizikwa hapa na alikufa mwaka 1882. Kwa hiyo pia Edward Steere huyu ndo yule ambaye alifanya kamusi ya kwanza kabisa ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo kwa taratibu za kanisa, maaskofu mara nyingi askofu wa kwanza huwa anazikwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo hili ni kaburi la yule aliyojenga kanisa hili, Edward Steere. Picha hizi za shaba zinaonyesha baadhi ya mitume katika kitabu cha Agano la Kale, na shaba hii ilitoka Zambia. Hii decoration, urembo ulifanyika huko Uingereza, baadaye wakarudisha hapa. Vitu unavyoona hivi ni viti ambavyo wanakaa mapadri wakati wa ibada. Kiti cha katikati huwa anakaa askofu wakati ibada ikiwa inaendelea pia.
Na labda ungetuambia idadi ya watu wageni ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kupata historia hiyo. So ni kanisa mojawapo lenye historia yake hapa Zanzibar. Ikoje? Wanakuja kwa wingi, na kama labda hawaji kwa wingi, labda nini kifanyike ili wajue kwamba tukija Zanzibar pia sehemu yenye kihistoria ni hii?
Wageni tunapata wengi, la pia inategemea na msimu, kwa sababu kuna kipindi cha high season na low season. Kwa hiyo wakati wa high season tunapata wageni wengi, lakini wakati wa low season tunapata wageni wachache, sio wengi. Lakini nini kifanyike ni kwamba ipo haja ya kujaribu kuzidi kutangaza zaidi na zaidi na zaidi kwa wananchi, kwa sababu tunapata wageni wengi kutoka Ulaya ukikompea na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kuna haja ya kujaribu kutangaza utalii kwa upana zaidi. Sasa tunaenda kuona yale masanamu ya watumwa na kuona vile ambavyo watumwa walikuwa wanafungwa. Na masanamu haya yamejengwa takriban miaka 21 iliyopita na mama mmoja wa Kiswidi anaitwa Clara Sornas. Yeye alikuja kutembea kama mtalii, lakini alikuwa ni mtalii mwana sanaa. Alipata historia hii sehemu, baadaye akarudi kwa huko Sweden, akafikiria sana. Kwa hiyo aliporudi hapa Zanzibar aliomba apewe sehemu ambapo anaweza kuweka hisia zake. Kwa hiyo unachoona hapa ni hisia zake kutokana na historia ambayo alipewa. Ameweza kuonyesha vile watumwa walivyokuwa wanafungwa, ameweza kuonyesha kwamba kumbe hata wanawake walikuwa wanachukuliwa kama watumwa. Isitoshe, ukitizama sura zao pia wanaonekana walikuwa na umri tofauti tofauti. Lakini wakati walikuwa wamefungwa kama hivyo, walikuwa wanafunga tofauti tofauti kati ya kabila au taifa. Nikupe mfano. Inawezekana yule wa kwanza alikuwa Mkenya, huyo Mganda, yule Mtanganyika. Kwa hiyo kwa wakati ule, pamoja na kwamba unaona watumwa wote walikuwa katika mnyororo mmoja, lakini tatizo ambalo lilikuwa linawasumbua ilikuwa ni lugha ya mawasiliano. Na walikuwa wanafunga vile tofauti tofauti kabisa ili wasiweze kupanga mambo yao. Mnyororo unaona pale na mnyororo unaona pale ni kati ya mnyororo halisi ambao ilitumika kufungia watumwa wakati ule.
Wasipange mbinu za kutoroka. Au ile ni halisi.
Na mnyororo ulipatikana huko Bagamoyo. Baadaye wakauleta hapa ndio wakafungia kwa haya masanamu kama kumbukumbu.
Na huyu mbona ana unyonyo? Huyu kiongozi ni?
Hapana, lengo ilikuwa ni kuonyesha ule mnyororo halisi. Basi ule mnyororo haukutosha kuwafunga wote, lakini huyu ni miongoni mwa wao pia.
Sasa mateso tayari umeshamkamata. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni sehemu ya kusubiri kupakiwa kwenye majahazi ama mashua.
Hapana, hapana. Hili ni lile eneo ambayo yule mama aliomba ili aweze kuweka haya masanamu kama kumbukumbu tu ya watumwa, lakini hakuna kilichotokezea kuhusiana na biashara ya utumwa katika eneo hili hapa. Yeah.
Au ukiondoa labda mle ndani kwa historia ambayo umetupa kwamba alikuwa ndo soko, wanapigwa na kuuawa wengine, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hii ni kama kumbukumbu ya ndugu zetu, mababu zetu ambao wamepitia kwenye mateso haya.
Kumbukumbu tu. Sawa sawa. Ni mateso makali sana.
Mateso haya.
Ndio.
Sasa kingine kitu gani kingine ambacho kipo
Sasa hivi tunachoweza kuona, tunaenda kuona sehemu ambapo walikuwa watumwa wanawekwa kwenye vile vyumba ambavyo watumwa walikuwa wanahifadhiwa kabla ya kupelekwa sokoni, vile vyumba halisi kabisa.
ambavyo ndo vilivyo? Na mtazamaji, ukiliangalia eneo hili ambalo lilikuwa wazi ama eneo la uwanja, sehemu ambapo watumwa walikuwa wanauzwa ama biashara inafanyika, hebu pata picha ya biashara ya mitumba ilivyo. Kwamba kuna mafungu ya nguo alafu watu wanaanza kunadi 1000, 2000. Sasa na watu zamani ama watumwa walikuwa katika staili hiyo hiyo, wameshakamatwa kutoka sehemu mbalimbali mashambani ama huko nchi za Afrika Mashariki, alafu wanawekwa sehemu ya wazi kwenye uwanja huu ambao sasa hivi kuna kanisa kubwa, alafu watu wananadi kutokana na mili yao. Kama una afya njema ama una afya nyingi kabisa ndio unagombaniwa kununuliwa, lakini wale dhaifu ndio hivyo walikuwa wanaambulia viboko pale kwenye ile madhabahu ya sasa, na mwisho wa siku wanapoteza maisha. Ni majonzi na masikitiko ambayo walipitia ndugu zetu. Lakini mwisho wa siku baada ya Anglikani kuamua kubadilisha matumizi hapa, ili kanisa ambalo lina miaka zaidi ya 140, hebu angalia kanisa kubwa kama hili limejengwa kwa mawe, udongo na chokaa.
Nachokaa.
Basi hakuna simenti pale.
Kanisa ambalo linadumu na alijaribika kwa chochote. Labda pia ni funzo kwa wakandarasi wetu ambao sasa hivi wapo, ama hawa wahandisi wanaosomea masuala ya majengo. Kila siku tunasikia majengo yanadondoka, kila siku majengo yanadondoka. Kuna nondo sasa hivi kubwa tu kali, lakini kuna simenti, kuna kila aina vifaa kutokana na teknolojia, lakini majengo yakifika nusu yanadondoka, yanaua watu. Hebu ule utaalamu wa zamani ambao walikuwa wanatumia hawa ndugu zetu urudi tena basi, ama ile elimu irudi, ili majengo yawe katika uimara kama haya majengo makubwa ambayo yana historia kubwa katika ulimwengu wa sasa.
Tunaingia kwenda kuona sehemu ambapo walikuwa wanawekwa watumwa, na kama unavyoona eneo hili ni sehemu ya kihistoria, na unaweza kuona kama wageni kama hawa wanapata maelekezo mawili matatu. Sisi tunaenda ndani moja kwa moja kabisa kuona vile vyumba ambavyo watumwa walikuwa wanawekwa, lakini vyumba vilivyobakia vimebaki vyumba viwili tu, lakini vile vyumba kwa ujumla wake vilikuwa karibu 15. Vyumba viwili hivi ni kati ya vile vyumba ambavyo vilitumika kuwekea watumwa, na chumba ambacho kina ukubwa kama huu hapa walikuwa wanakaa watu 75. Kuna chumba kingine kule ambacho ni kidogo kilikuwa kinakaa watu 50, na walikuwa wanakaa hapa siku mbili au siku tatu kabla ya kupelekwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa, na walikuwa wanakaa hapa kwa chakula kidogo na maji kidogo. Lakini lengo la kuweka katika mazingira haya ilikuwa ni kuwajaribu na kutizama yupi madhubuti na yupi mdhaifu. Kwa hiyo waliamini kwamba ukikaa hapa siku mbili au siku tatu kwa chakula kidogo na maji kidogo, inamaanisha kwamba wewe ni mtu madhubuti ambaye ukipelekwa sokoni unaweza kuuzwa katika bei ile ambayo ilikuwa imetakikana. Wakitengeneza vyumba hivi na kuacha nafasi hapa katikati ni kwa sababu maji ya bahari yalikuwa yanapita hapa. Unajua eneo hili kabla bahari ya kufukiwa ilikuwa inaonekana kama kisiwa, ilikuwa imezungukwa na maji, na ndio maana ile soko la watumwa unaona lilikuwa katika maeneo haya. Kwa hiyo maji ya bahari yalikuwa yanapita hapa chini kwa sababu pale palikuwa pana tobo palikuwa inaruhusu maji kupita hapa. Kwa kutokana na maji ya bahari kupita hapa chini, watumwa walikuwa wanatumia sehemu hii kwa ajili ya kujisaidia. Kwa hiyo nikizungumza idadi ya watu 75 ni watu ambao walikuwa wamelala hapa juu peke yake. Mwangaza na hewa walikuwa wanatoa katika matobo naona kule ukutani, kwa sababu hii taa ilikuwa haipo. Hiki chumba kilikuwa ni chumba cha wanawake, kile kilikuwa ni chumba cha wanaume, lakini vyumba vilikuwa sio viwili, vilikuwa karibu 15. Walibomoa vile vingine wapate kujenga jengo la huko juu. Hilo jengo lilikuwa halipo. Kwa hiyo utaona kwamba wakati biashara ya utumwa inaendelea, hapa chini palikuwa pana joto kali sana, kwa sababu jua lilikuwa linapiga moja kwa moja kwenye hii dari hapa. Yeah.
Bado alikuwa mateso makubwa wakati huo, wakiwemo kwa wanafungwa cheni, wakiwemo.
Wakati wakiwa humu ndani walikuwa wanafungwa na mnyororo, lakini huu si mnyororo halisi. Huu ameweka tu, lakini humu ndani hawakuwa huru pia.
Mtazamaji, basi ndio hayo ambayo yamejificha kwenye historia ya biashara ya utumwa Zanzibar. Hapa ni eneo ambalo walikuwa wanawekwa ama wanasubirishwa, na hii wakiwekwa hapa manake wameshatoka kule kuchapa chapa, bado
Hapana, ile ni baada ya kuchukuliwa huko, wanakaa hapa siku mbili siku tatu, then ndo wanapelekwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa.
wanaingizwa pale sasa.
Kwa hiyo ukipigwa pale ukiwa madhubuti unauzwa, ukiwa sio madhubuti manake unarudi hapa kusubiri siku nyingine ya mnada. Na mnada pale ilikuwa ni mara mbili kwa wiki.
Yamkini inawezekana hata kutangaza nikakosa nguvu, lakini ndio historia mara nyingi huwa ibadiliki. Namna gani wenzetu hawa wamepitia mateso makubwa kutoka kwa wakoloni kipindi hiko cha biashara ya utumwa. Hayo ndio yaliyojificha Zanzibar. Tunaendelea kuperuzi na kutembea na kujua mengi. Cha msingi ni kubaki na ITV. Kipindi ni chetu, ni chetu, bado chetu kitabaki kuwa chetu, tukithamini, tukipende, tukijali, tukiweke kwenye kumbukumbu pia ya historia. Wageni wengi wanakuja hapa, wengi wanakuja sana hapa kuja kutembelea. Sasa sijajua mwitiko wa Tanzania wenye ukoje.
Kwa kweli kwa wenyeji na Watanzania sasa mwitiko sio mkubwa sana. Kwa hiyo ipo haja ya kujaribu kuhamasisha ili nao wapate mwamko.
Ngoma ndiyo kwanza inaanza kukolea. Wakati tunamsubiri mwali aje mkoleni, kamata bakuli lako la mtori, tuendelee kunywa. Nyama tutazikuta mwishoni. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila.